Pigane na Goliathi huyu. Ninaona ya kwamba Sauli akimwambia Daudi ya kwamba wewe hautaweza kupigana na Mfilisti huyu, wewe wachana tu na yeye. Naye Daudi akasema ya kwamba yeye wamwachie, maana yeye alizoea vita. Haleluya! Amezoea kuokoa kondoo za baba wake kutokana na kwa simba na nini na moya. Jina la Yesu litukuzwe. Ninaona ya kwamba Sauli akimhurumia kijana huyu, maana kijana huyu alikuwa mdogo. Jina la Yesu litukuzwe. Ndugu zake wanamfukuza Sauli, na yeye anamhurumia. Tunaona anajaribu kumvalisha mavazi ya vita. Lakini Daudi akasema hata vile zimekuwa nzito kwangu sitaweza kwenda nazo, mimi nitoe. Haleluya! Maana yeye alikuwa anajua jinsi ya kupigana vita akiwa peke yake. Jina la Yesu litukuzwe. Usiku wa leo mpendwa, kuna vita ambazo tunapitia katika maisha, and we call it the battles of life. Na watu wengi wameshindwa na vita hizi sababu hawajui the way to win the battle. Praise the name of Jesus. Lakini Daudi alijua hata kama atavalishwa mavazi ya Sauli hataweza. Maana hii mavazi ilikuwa inawekwa kichwa, inawekwa kifua, inawekwa wapi ili wasiweze kufanya nini? Kupigwa. Lakini Daudi alisema nitoe, wacha nipigane vita zangu vile ninavyojua. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Si usiku wa leo na mwezi huu mpya tuwe na watu wawili watakavyojua kupigana vita. Bila kuangalia usaidizi. Daudi hakuangalia usaidizi wa Sauli. Hata vile aliwekwa manguo akaona hii ni mazito, nitoe. Chuma weka chini. Biblia inasema ya kwamba alichukua tumawe tutano na kauzi kake. Nilikuwa ninaangalia naona ya kwamba Daudi alikuwa mtu ambaye amekomaa kwa vita, maana mahali alilenga Goliathi hapakuwa na chuma. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hivyo alipima tu vizuri, kamawe kakapitia kwa jicho, ndio huyo Goliathi chini. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndio ninasema hivi, there is a battles that we face in our lives. There is a financial battles. Jina la Yesu litukuzwe. Kunazo vita ambazo ni za kiroho, spiritual battles. There are battles that are relationship battles. There is a sickness battles. There is a rejection battles. There is a marriage battles. All these battles zinatukuta wapendwa, na sababu hatujui jinsi ya kupigana nazo, unaona zinatushinda. Si Bwana atusaidie kuelewa na kujua jinsi ya kupigana na hizi vita ili tuweze kuitwa washindi na tuwe na ukakamavu wa kiroho kama Daudi, ya kwamba hata kama ni Goliathi.
Amen.
Na ujue Daudi aliuliza, sasa sababu hamuna mtu wa kupigana na Goliathi, atakayepigana naye mtampatia nini?
Amen.
Kwa hivyo alikuwa anajua lolote ambalo wanasema yeye ataua na atapata. Jina la Yesu litukuzwe. Situkose waoga wa kiroho, watu ambao wako katika kiroho lakini they fear devil, they fear sicknesses, they fear rejections. Hallelujah. Si Bwana tusaidie watu wa Mungu, tujue aliyetuita ni mkubwa, na tujue ya kwamba kile Bwana ameweka ndani yetu, hicho tukifuatilia tutaweza kushinda na kumngoja Yesu tukiishi maisha ambayo ni mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Daudi akawaokoa wana wa Israeli. Na imagine the bitterness that David had ni kusikia Mungu wake anadharauliwa.
Amen.
Leo hii tumefika mahali Mungu wetu amedharauliwa na hatuwezi tukaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi wakati alipotega sikio na akasikia Goliathi vile anatusi Mungu wake, alisema hapana, kile kidogo niko nacho ndicho nitafanya kazi nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo wapendwa, tumeokoka, Muombee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa tunauliza, na nikiomba akose kupona, kwani ni wewe unaponyeshanga?
Lack of faith.
Wapendwa, ati na kama nikimuombea akose kupona, kwa nini Daudi hakusema na nikigonga hiyo Goliathi ikose kukufa?
Amen.
Maana mimi napenda kufanya illustration. Wewe kuja hapa. Naona kijana yangu hapa. Akuje hapa. Wow, wow, wow. Ni nani mwingine mkubwa kuliko huyu? Nani mkubwa? Nani mkubwa hapa? Haya. Hii ni geri yangu. Hii ni geri yangu. Ukinijaribu wakiwa hapa utaona. Utachukuliwa juu juu, men in black. Sasa mko sawa? Sasa nilikuwa nasema hivi, tunaogopa kufanya mambo ili isikose kufanyika. Daudi kalikuwa kadogo. Kalikuwa kadogo. Naye hii Goliathi iko na mpaka machuma. Na ujue huyu amevalishwa zake na Sauli, lakini zake ameweka chini. Kwa hivyo huyu Daudi amejiamini. Tunataka waokovu wenye watajiamini. Haleluya. Ya kwamba mimi nitaenda vile ilivyo, wakubali wasikubali, shida yao, lakini mimi nimefanya kile kilicho changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alienda vile alivyo na akajua sio mimi, lakini katika hii mawe Bwana atafanya kazi, nguvu zake zitaingia na hii Goliathi itakufa. Situpata usiku wa leo watu wako na hasira ya kiungu. Ahoreanga. Bwana Yesu atukuzwe. Hasira takatifu yenye itatingiza ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Lakini sasa kanisani ya askofu tumejaza waoga wa Kristo.
Amen.
Siku ingine kwangu nikawa na hali ya evangelism. Wananiuliza tutaanza wapi? Na umewafundisha ati wataweza kufanya evangelism namna gani? Na hao watu mmewafundisha. Kitu ya kwanza, hao watu ni waoga, Wakristo waoga. Haleluya. Usiku wa leo tunapoendelea, kama wewe unajua kuna kitu unazuiliwa kufanya na ulimwengu wa giza, Bishop wako hapa, afanye watu hawa deliverance, wapate nguvu na ujasiri waweze kukomboa uzao wa kiungu. Haleluya. Haleluya. Maana sio kwa nguvu zetu ama uwezo wetu, bali ni kwa nguvu zake Bwana. Na Mungu ametuokoa, ametuweka nguvu akijua tutaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafurahishwa na maandiko ikisema ya kwamba wakati David alirusha ile kamawe na kakuta ule Goliathi, hata panga yenye alitumia ya kukata kichwa ilikuwa ya Goliathi. Haleluya. Hakushinda akishughulika ati atatoa wapi panga. Ile Goliathi alikuwa amebeba akachukua. Akakata kichwa. Akatoka mahali walikuwa mpaka Jerusalem. Kama ameweka kichwa kwa upanga. Tunataka wajasiri kama hao katika jina la Yesu Kristo, ili angalau ulimwengu wa giza ukose kutu intimidate. Najua tumesumbuliwa hapa na ulimwengu wa giza, waganga hawalali na sisi tunalala. Lazima tufanye kitu.
Amen.
Lazima tufanye kitu. Lazima tufanye kitu. Ukikosa pesa sahihi kidogo hivi, haujui hizo ni pesa, hiyo ni vita. Amuka. Wacha kushinda ukisema ya kwamba sina hata dururu.
Amen.
Huna hata dururu, na Biblia inasema he gives us idea and ability to get wealth.
Amen.
In Deuteronomy 8 and verse 18, the Bible says he is the one who gives us ability to make wealth. Na ukijua yeye ndiye anapeana nguvu, mwambie akupatie idea, you become an innovator.
Amen.
Uanze kutuwekea maji kwa chupa utuuzie, uwe tajiri.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Jua jinsi ya kupigana vita. Haleluya. Unajua saa zingine hata sio maombi. Saa zingine ni kujua the ability that God has given you. Uifanyishe kazi. Haleluya. Ukiifanyisha kazi na hiyo idea amekupatia, anakusaidia ku get well.
Utakuwa tajiri hapa juzi, haraka haraka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Na even if it's this spiritual battle, jua jinsi utakavyoshindana vita za kiroho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnajua vita za kiroho ni nini? Ni vitu ambazo zinakuzuia kupenya. Unashinda tu unataka kupenya lakini upenyi. Si ujue ni nini hii? Ni nini hii inanizuia kupenya? Maana Paulo alisema harushaki ngumi yake hewani bure.
Yes.
Hata wewe usikubali mwezi huu wa August kurusha ngumi yako hewani bure.
Yes.
Jua what a kind of spiritual battle is this? Hallelujah. Na ukishaielewa simama kama Daudi katika jina la Yesu. There is a relationship battle, sickness battle, rejection battle. Na kumbuka Daudi sababu ya kujua siri, alipigana 66 battles na hakumisi hata moja. 66 battles alipigana na hakumisi hata moja. Kwa nini yeye hakumisi? Na situombe Mungu atupatie hekima kama hiyo ya kwamba hakuna kitu kitatushinda tufinyiliwe, ya kwamba tukose furaha. Unakuta ya kwamba waokofu, mtu ameokoka ako na Yesu. Na John chapter 1 and verse 12, the Bible says, to them who believes in him, he gave them power to become sons.
Amen.
So kitu ya kwanza ujue you are the son of God. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe sio mtu wa Mungu. Na mwana ako na mamlaka ya kuchukua urithi wote wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hapa unashinda ukisema huna hata dururu, wewe hujajua identity yako in the kingdom. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukijua wewe ni nani, you'll be able to conquer every kind of battle that will come on your way. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi kijana mdogo kabisa akashindania watu wao. Hata sisi tutaokoa jamii zetu, tuokoe watoto wetu, tuokoe ndugu na dada zetu, na hata katika familia zetu. Shida sasa ni kuwa tumeingiza uoga wa kiroho.
Yes.
Ati mahali unasikia mganga wako, wewe huwezi fika usiuawe. Si ni ukweli? Kwanza ukijua ule ni mganga na wewe umeokoka, utadai tupita hii. Kwa nini usipite hapo? Kwa jina la Yesu. Na ubomoe hizo misingi zake na madhabahu zake, kwani atakupeleka? Bwana Yesu asifiwe. Because we have the name. The Bible says in Philippians chapter 2 and verse 9, this name Jesus, God has exalted it above all names.
Amen.
And the Bible says every knee shall bow and every tongue shall confess.
Yes. Yes.
Either ni ya mganga, either ni ya nani, it will confess.
Amen.
So everything that is not godly, it must bow wewe upite.
Yes. Amen.
Itabow wewe upite.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Sikubali kufinyiliwa. Huu mwezi wa 8 siambia hamunifinyilii. Lazima niinuke kiwango changu mimi. Haleluya. Na utake kupita kiwango chako. Hata kama ni hao waganga wa kwenyu, misingi ya kwenyu, iambie wewe utapita. Katika jina la Yesu. Daudi alizuiliwa mpaka na ndugu zake. Ati wewe katoto kadogo. Na ukisoma Biblia utasikia Eliabu alikuwa a very strong guy. Na wa umbo mzuri na wa kupendeka. Kwa hivyo huyo ni kijana angepita hapa, sisi wote hata zile sisi tumeolewa tumwangalie hivi. Sababu ni Biblia inasema ya kwamba alikuwa kijana mzuri, mweupe na wa kupendeka. Kwa nini hakuwa Goliatho? Lakini haka kadogo kenye hakana sura ndio kanajua jinsi ya kupigana. Si watu wapate hiyo knowledge ya kupigana vita. Watu wawe na hekima ya kiungu. Jina la Yesu litukuzwe. Maana ni hekima ya kiungu tumekosa. Bwana atusaidie. May the Lord help us so much. Kwa jina la Yesu Kristo. So nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba ninapoendelea na kuendelea, there are 7 principles to win the battle of life. Kuna mambo ama kanuni 7 ambazo if you want to overcome the battle, Lazima uifuate. Haleluya. Sababu gani? Vita haitashindwa na mtu ambaye amekaa hoahoe wa kiroho. Lazima hizi mambo uzielewe vizuri na uzishike, and then you put it in your practice. Hallelujah. First point, you must identify your enemy. If you want to overcome these spiritual battles with what? With a spiritual confidence, you must identify your enemy.
Amen.
Jua tu ni adui gani hii ninashindana nayo, ni mnyama mgani huyu ninakibishana nayo.
Yes.
Ukijaribu tu kujua hivyo, utashinda vita. Mwambie rafiki yako, you must identify your enemy.
You must identify your enemy.
Why? Because many people simply do not know who their enemy is. Watu wengi hawajuagi adui. Ndio utamkuta ako pale, ako hapa, eh? Hata mimi hata sijui narogagwa na nani. Mimi ninaenda kazi sipati pesa, sijui nilirogwa na nani. Hujui. Bwana akusaidie. Hebu niulizie aliye karibu na wewe, wewe unajuanga? Wewe unajua ni nani huyo adui yako? Haleluya. Amekwambia anajua. They start mistrusting. They start mistrusting everyone. Wanaanzaga kupotelea kila mtu. Ukiona huyu unaona kama ni adui. Mimi hata siongeagi na Mama Jerry. Mimi naona ni kama yeye ananirogaga kwangu hakuna amani. Sababu hujawahi elewa hii shida inatoka wapi. Bwana Yesu atukuzwe. Often we think the enemy is the other person. Because you don't identify your enemy, unafikiria ya kwamba adui yako ni yule mtu mwingine, ni yule mtu mwingine, na huyo hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Many times the enemy is our attitude, the way we handle situation. Hallelujah.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba many times the enemy is our attitude. Na ndiwe anajua hiyo ile nini, ile behavior ile tunakuwaga na wako. Can you change? Ambia mwenzako badilisha attitude zako kama sio za kiungu.
Badilisha muonekano wako.
Yes, muonekano, haleluya, wako. Eh? And the way you handle situations. Maana lazima tukomae wapendwa, tuweke ukiroho wetu katika level ya kwamba we will know on how to handle situations. Hata kama situations ni negative, know how to handle it in Jesus name.
Amen.
Na hatutakuwa na pressure mingi hapa. Blood pressure, sukari hatutakuwa. Hizo zinaletagwa na sababu we are weakening our bodies. Tunafikiria sana, tukifikiria sana tunabeba mambo mingi yenye hatutaweza kufanya nini? Kutatua. Mwalimu wangu wa psychology aliniambia stress, definition ya stress, it is carrying a lot of things that you cannot handle. Umekaa nyumba ya 10,000 na ile unapata ni tatu, si ukae ya moja na usingizi ni ile tu. Haleluya. Si tumekaa Korogocho tulikuwa tunalipa 200 those years. Na ni sisi hapa Mungu ametuleta.
Amen.
Hii safari ni safari, it's a journey na it's a process.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Usisikie ukiwa chini ukijipata mahali ya 200, lala.
Yes.
Yes, maana ya Lavington na ya wapi State House na hapa yote ni usingizi.
Be yourself.
Be yourself. Thank you, my apostle.
Yes.
Be yourself. Tuangalau hii stress mingi na sukari mingi tuachane nayo. Pressure hatutaipata, maana wakati umebeba mambo mingi yenye huwezi ukabeba, mwili wako huwa inakimbia sana.
Damu ikikimbia sana inaleta high blood pressure. High blood pressure nayo ikikuja ina weaken nini? Pancreas ama inaitwa nini? Insulin ama inaitwa nini? Hizo ziko kwa mwili. Madaktari wako hapo watatuelezea. Ikiweaken inakosa kuchukua sukari na balance. Hapo hapo unakuwa diabetes. Sababu gani? Ya kukosa kujua adui yako ni mgani. Are we together?
Yes.
Before we start winning our battles, we have to know our enemy. If you want to overcome what? Your battle, vita zako zile unazopitia, please, pressure uachane nayo. Jua ni shida gani hii ninakimbishana nayo. Kama ni shida ya mzee, jua ni nini hiyo umeambiwa ukakosa kutii, maana Biblia inatuambia tutii na watupende. Sasa kama hutatii, ndio hiyo shida itakuja. Haleluya. Hizi mambo, it's all about principles and laws. Ukiweza kushika sheria za kiroho na kauli za mbinguni, mashida zingine hatutakuwa nazo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Masomo imekuwa ngumu rahisi? Ni ngumu ama ni rahisi? Ni ngumu ama ni rahisi? Tumesema hakuna stress. Tujue maadui, tukibishane na maadui na ukae katika ligi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama huwa anahubiri sana katika TikTok kwa Kingdom Seekers na huwa namsikiza sana. Alikuwa anasema kuna siku alienda akizunguka wamama kusikia vile wanaomba. Akasikia huyu mama isipokuwa ni kelele peke yake amepelekea Mungu, hakuna ombi hata moja. Ati sasa Mungu, najua nimefunga wiki mbili na hujanitimizia. Mzee ndio huyo amenisumbua miaka 10 na nimekuwa. Sasa hiyo kelele yote anauliza, mnapelekea Mungu nini kelele? Si angalau hata uende unyamaze kidogo mbele za Bwana, angalau usikie Mungu akikuongelesha. Na nikaona huyo mama amesema ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Point number 2. Don't be driven by your emotions. Usiongozwe na nini? Na hisia zako. Hisia zisikuongoze. If you want to win the spiritual battle, don't be driven by your emotions. Emotions ni kama nini? Hallelujah. Emotions ni nini? Huh? Good. Naona kama hakuna mtu amepata. Emotions ni kama sasa wewe ukikataliwa na girlfriend yako. Asisemi ndivyo kuko. Natoa illustrations, eh? Kikuja hapa bila tunakuangalia, hata kabla hatujakuuliza ni nini nakusumbua, already tumejua. Sababu na gani? Emotions. Hiyo ya hasira. Umetutolea kwa roho, umetuletea kwa uso. Umetutolea kwa roho, umetuletea wapi? Kwa uso. Hizo ndizo tunaita emotions. So, kama unataka kumshinda adui, please don't be driven by your emotions. Mahasira wachana nayo. Na tunaona Biblia ikisema ukifunga, hata jirani yako asijue umefunga. Hiyo mdomo isikauke, tuonyeshe vile ulikula juzi. Paka mafuta na uoge na uvae vizuri. Yesu alikuwa anajua emotions zikitudrive, hakuna roho wa Bwana atakaotembea. Haleluya. Kama ulienda kazi jana ukakosa, usiwache kila mtu ajue ati ya kwamba ulikosa. Emotions. Kanisani kama kuna mama amekusengenya na unajua kweli hawa walinisengenya na nimeapona mama fulani, wacha kukosa kukuja Jumapili ndio tujue vile umekasirika. Emotions. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kama tunataka kushinda vita za kiroho, lazima tukose kupelekwa na emotions zetu. Tukae kama watu wamejazwa roho na wamekunywa roho, Wakristo wazuri ambao wamefanyika wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Na ukitaka kuona tunaweza soma katika James chapter 1. Tusikie James aliona emotions hizi wapi? Katika jina la Yesu Kristo. 19, chapter 1 19. Chapter 1 19 nasema mpaka 20. Therefore, my beloved brethren, let everyone be swift to hear, slow to speak, and slow to wrath. For the wrath of a man does not produce the righteousness of God. Si unasikia? Si unasikia vile Mwingereza anasema? Haleluya. Mtu asiongozwe na nini? Na makasiriko yake. Haleluya. Sasa tusome Kiswahili. Nisikie kama itaingia vile nilikuwa nataka. Nilikosa mtu wa kunisomea hata watu wangu. Tutapatana kwetu. Kaeni tu hapo. Nawaona nyinyi wote. Anisomea askofu.
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Sawa sawa. Tumesikia vile neno la Bwana nasema. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Na akitusaidia najua ya kwamba tutajengwa mjengo mpya kabla tumalize mkesha wetu wa siku ya leo.
Amen.
Lazima tujengwe mjengo. Wewe unajua una drive na emotions, lazima uziweke chini. Hallelujah. So don't let your emotions take control of you. Do not get furious. Don't get angry. Wangapi huku kasirika wameokoka? Mtu mwenye tu anamalizaga kutoka Monday mpaka Sunday na yeye hajakasirika. Yeye ni mzuri, ako na moyo kama wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni wangapi hawa wakasirikangi? Deliverance utafanya hapa sababu anga itatimo. Anga ni roho. Ni roho. Si ni Biblia imesema tusikasirike? Na ni kwa nini tunakasirika na tumeokoka? Si unaona hiyo ni roho? Si unaona tumefungua milango? Bwana atusaidie. Take your problems to the Lord. Wakati mambo imekusonga, peleka kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo inatulifanya kwamba Jehoshafatu, kama unaweza kumbuka hadithi ya Jehoshafatu, wakati Jehoshafatu katika 2 Chronicles 21 and 5, kuna wakati aliambiwa ya kwamba anakuja kupigwa na maadui, na Jehoshafatu akashindwa atafanya namna gani, sababu maadui wameku. Lakini nabii wa Bwana akamwambia usijali, maana walio upande wako ndio nini? Ndio wengi. Haleluya. Kwa hivyo hata wewe Daudi kalijua tu kama sio nguvu za Bwana sitashindana na huyu Mfilisti. Kwa hivyo na wewe shida zikiwa mingi, usilete emotions, but take your problems to the Lord. Prayer ought to be the first weapon we use, whether we face, wherever we were, whenever we face the battle. Prayer ought to be the first weapon. Maombi iwe silaha ya kwanza wakati tunapokutana na vita zetu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Wakati huo ambao vita na majaribu zimekusunga, kuwa mtu wa kuomba. Because prayer changes things. Eh? Then admit you need help. Then point ingine, if you want to overcome a spiritual battle, kubali ya kwamba unahitaji muhimu msaada.
Msaada.
Kama unasikia ya kwamba hauwezi bila kukaa kukasirika, si ukuje kwa mchungaji akuombee hasira ishe, hiyo roho iende. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta usaidizi. Hallelujah. Because we are powerless before this great multitude. Huyo ni Daudi alikuwa anasema ya kwamba mbele ya Wafilisti hawakuwa na nini? Hawakuwa na nguvu. Lakini wakati walipo exercise the power of God na wakaonyesha Mungu ya kwamba tunahitaji usaidizi wako, walishinda vita. Praise the name of Jesus. We got a problem and need your help. James 4:6. Twende katika James 4:6. James 4:6 inasema nini, Bishop?
Sisi neema iliyozidi. Kwa hivyo husema, Mungu huwapiga wajikwazao, bali huwapa neema wanyenyekeao. Basi mtiini Mungu, mpigeni Shetani, naye atakimbia.
Haleluya.